Unabeba historia kubwa kwenye mioyo ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba watakapoenda kushuhudia kilele cha Simba Day. Hao unaona mbele ndio sehemu ya mashujaa mpya ambaye amepostiwa saa 9 hii ya mchana, pia yupo sehemu ya msafara. Wanasema kwenye maisha mafanikio unatakiwa uanze na Mungu na umalize na Mungu. Klabu ya Simba wanakusanyana kwenye kiduara mzunguko nusu kipenyo, wakifanya dua ama ibada fupi kabla ya kuanza mazoezi. Hii ni ishara kwamba Simba msimu 2025-26 wameamua kwelikweli kuhitaji ubingwa na wanamkabidhi Mungu ndoto na matarajio yao. Baada ya hapo wanasema kudura hazizidi jitihada zidi kudura za Mwenyezi Mungu. Kitachobakia hapo sasa ni jitihada za benchi la ufundi chini ya kocha kijana Pep Guardiola mwembamba Fadlu Davids kuwapeleka Simba nchi ya ahadi, nchi ambayo wameikosa takribani misimu minne mfululizo kukosa ubingwa aina yoyote. Hao sasa wanagawanywa kwa makundi mbalimbali. Nataka nikuhadisie kuhusu wachezaji wapya tu waliotua kwenye mbuga hii ya wanyama ambayo inapatikana maeneo ya katikati ya eneo la kibiashara la Kariakoo pale Msimbazi. Tazama utazame, sikia usikie. Hao ndio wanajeshi wa klabu ya Simba ambao wamebeba matumaini ya mashabiki takribani milioni 40 wanapatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yanaanza mazoezi hapo, wanasema watu mupe muruke, mupe muruke. Maana yake ni kwamba watu wananyoosha nyonga kidogo, mbavu mbili tatu, mbavu changa, huku kijua kwa mbali kikibaruza, na hiyo ni ishara kwamba Gor Mahia ajiandae kisaikolojia. Mnyama Simba anataka kuwapa furaha mashabiki wake tarehe 10 kwenye kilele cha Simba Day, tamasha la 17, ikiwa na maana kwamba takribani miaka 17 klabu ya Simba kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ndio klabu ambayo ilianzisha tamasha kubwa ambalo la kukutanisha viongozi, mashabiki na wanachama wao, na sasa wamekuwa taifa kubwa. Simba Sports, boli kunyasi, boli kutambaa, boli kutembea, ndo hao. Nimekuzungumza kuhusu Jonathan Sowah, lakini pia nimekuzungumza kuhusu Kitasa kutoka Mamelodi Sundowns, lakini Simba pia imemleta Kamara kwenye upande wa kushoto ambaye yeye amekuja kuvaa viatu vilivyoachwa na nahodha aliyekuwa wa klabu ya Simba, si mwingine Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe JR, ambaye kwa sasa ni mwajiriwa wa klabu ya Yanga. Lakini pia Simba amemwongeza Nangu ambaye yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa sasa, lakini pia golikipa golie Tanzania 1 wenyewe wanasema Yakubu pia akiwa ni sehemu ya jedwali la wachezaji wapya klabu ya Simba. Tulia nikwambie sasa, kwenye benchi unaweza kushuhudia namna ambavyo uongozi ukiwepo kocha Fadlu Davids ndio yule pale kocha ambaye kwa msimu huu hakuna siri hata kidogo, ni msimu ambao atapimwa kwa kipimo kikubwa zaidi, kwa kuwa sehemu ya sajili hizi inasemwa yeye amekuwa sehemu kwa asilimia kubwa. Amemtaka striker, ameletwa Jonathan Sowah, amemtaka striker, amebakishwa Mukwala, lakini ameongezewa pia wachezaji kama nilivyokuambia, ameongezwa Kuta Kinte au Kante kwenye midfield, lakini pia ameongezewa Kitasa huyo kutoka Afrika Kusini, lakini pia amebakishiwa nyota mbalimbali akiwemo Shomari Kapombe ambaye kwa sasa hapo umuoni, yeye yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa, na eneo hili mchezaji kiongozi ni Mzamiru Yassin ambaye ndo amedumu kwa muda mrefu zaidi, pamoja na unaweza kumuona Kibu Dennis ambako kwenye pre-season yeye ndo alihudumu sehemu kubwa kama nahodha pamoja na Kitasa wa msimu uliopita ambaye naye pia alicheza kwenye nafasi ya ukapteni. Lakini ukiacha hivyo, kwa mbali ukiangalia kwa uzuri kabisa, wale ni magolie ama golikipa. Unaweza kuona namna ambavyo magolikipa wa klabu ya Simba wakiwa kazini. Unaweza kuona makocha wa sehemu ya ulinzi kwenye nafasi ya golikipa wakitimiza wajibu wao kwa umaridadi na umakini mkubwa sana. Simba Sports Club kwa sentensi moja ni ubaya ubwela season 2 ndo huu tunaonyeshwa kidogo hapa waandishi wa habari, huku klabu ya Simba ikianza tarehe 10 kwenye mchezo wao wa kimataifa wa kutimiliza ama kutimiza tamasha lao, basi tarehe 16 itakuwa ni tarehe ya kupima kichwa kipi kinapondwa na kichwa kipi kinapewa. Hapo itakuwa ni ngao ya jamii, watani watakutana hapa hapa kwenye kunyasi asili. Itakuwa ni siku ambayo Simba watakutana na Yanga tarehe 16. Itunze kwenye kitabu chako cha kumbukumbu. Baada ya hapo tarehe 20, 21 Simba Sports Club watakuwa Botswana Gaborone kule kwenye mji mkuu kukipiga kwenye mchezo wake wa awali kuwania kwenda kwenye hatua za makundi mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika, kwa lugha rahisi ita klabu bingwa barani Afrika. Mnyama Simba wapo na raha na mashabiki wanachama klabu ya Simba karibu wiki nzima hii.
Wamekuwa wakitamba kwenye hamasa na wakitamba tamba kweli. Tumeshuhudia kina GB 64 wakila vifurushi, lakini tumeshuhudia kina Kisugu akisema ya kuyasema na kumaliza maneno, na wote wamekuwa wakifurahishwa na namna ambavyo usajili umefanya, lakini pia namna ambavyo timu yao imeandaliwa. Ukiacha hivyo, Simba imenogeshwa na safu mpya ya uongozi ambayo imetangazwa siku si nyingi, ambayo sasa Crescentius Magori akiwa anaongoza upande wa mwekezaji akiwa pamoja na mwanamama Barbara Gwazazi naye akiwa amerejea. Mjumbe huyo ambaye Watanzania wanasimba wamekula kuku baada ya kusikia jina lake limerudi. Mtihani uliopo mbele kwa Fadlu Davids ni kurejesha ubingwa ambao klabu ya Simba wameukosa takriban miaka 4, lakini wamekosa pia kombe la FA, lakini pia wamekosa ngao kwa muda mrefu, lakini pia Simba hawajafanya vizuri hata kwenye mashindano ya kombe la Mapinduzi. Sasa ni wakati na mwaka ambao Simba wana deni kubwa kwa Fadlu Davids na wana deni kubwa kwa mashujaa wao hawa ambao unawaona kwa sasa wakijiandaa kuelekea dhidi ya Gor Mahia. Nikwambie nisikwambie, wanasema niambie, huyo ni mnyama Simba, na klabu ya Simba imeongeza wachezaji wazawa kama Morris yupo hapo, lakini Yakubu nimekwambia yupo hapo, lakini Nangu pia ameongezwa kwenye safu ya ulinzi. Hiyo ni klabu ya Simba. Asikwambie mtu kwenye nafasi ya golikipa kwa sasa joto litakuwa kali mno, maana ametoka Aishi Manula kwenda Azam FC na ameingia Yakubu. Na Yakubu ni Tanzania 1 na Aishi Manula ni Tanzania 1. Tutakwenda kujua nini ambacho atakifanya Yakubu kwenye nafasi ya golikipa ambako anakwenda kushindana na golikipa bora Musa Pinpin Kamara ambaye msimu uliomalizika takriban clean sheet za kutosha akiwa ndio golikipa bora kwa msimu, japokuwa tuzo bado hazijatangazwa. Mnyama Simba, wanasema Simba nguvu moya. Kingine kizuri kuelekea kwenye tamasha la Simba Day ni kwenye eneo la burudani. Wanasema buruda buruda, yani buruda buruda nikiwa namaanisha kwamba safu ndefu ya wasanii na wanamitindo na watu wa burudani wametangazwa tayari. Show ikiongozwa na Mbosso Khan, huyu ndo Kanjibai kutoka mikoa, kutoka pande ya kusini, ambaye yeye ataongoza burudani ya tarehe 10. Lakini sio Mbosso peke yake ambaye ametamba na nyimbo mbalimbali kama Aviola, Jirani na manyimbo kibao ambayo yanafanya
Kukimbilia ewe Bwana.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774781537 au 0689822510.
Siku 5 za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona, na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.